Bado anashuka. Alikuwa ameanza, mnaona shida yetu kama ile
Ngoja yule mtu wa pikipiki akuje kidogo.
Mwambie asimame hapo.
Aende pole pole.
Ya barabara inamtatiza namna gani? Songa mbele kidogo tu.
Wani
Ana kama vile bado mchana. Mpaka aje tu biashara, wafanya biashara wawili tohoji.
Haya.
Ukweli barabara ni mbaya cause saa hii hakuna gari inapita, kuna tingatinga tu hapa ndio kidogo inatusaidia, lakini actually barabara haipitiki kabisa. Unaona, hata nafikiri kulikuwa na senta ya mtihani hapa, imebidi tuihamishe sababu ya barabara, watoto wameenda kuingia mtihani. Kuna shule nyingine inaitwa Arap Moi. No. Kwa hivyo situation ni mbaya, chakula pia imepanda hapa. Kama kuna siku one week ago kuna mama alikuja kujifungua hapa, lakini ikashindikana, ikabidi awe transferred hospitali nyingine, lakini sababu ya barabara ikashindikana na mama ikabidi abebwe na pikipiki karibu saa 2 usiku. So situation hapa ukweli ni mbaya sana. Maeneo yangu iko na population ya watu kama 600 hivi. Yeah.
Na hii tani yetu ya Mandingo huwa tunategemea mara mingi Malindi, Garseni kupata vyombo vyetu viki hapa, lakini kwa ajili ya barabara huwa tuna changamoto mingi sana ambayo tunatukumba. Maana yake transport kuanzia Oda mpaka Malindi ufike hapa, kwanza gari haifiki, tunatumia matrakta. Na trakta kuanzia hapa mpaka kuanzia Oda mpaka hapa ni mtu mmoja ni 400, na zamani huwa tunalipa shilingi 100. Kwa saizi ya wafanyakazi, wafanyabiashara wamepata shida na shida shida shida. So kama itawezekana, tunaomba county government at least kupitia MC wetu Musa Wario Shora watusaidie. Au barabara hakuna barabara kabisa. Sasa ni almost 3 months. Tuna kuanzia mwezi wa 9 mpaka saa hizi tuko nao shida. Bei ya vitu ilipanda sana. Kama sukari zamani tulikuwa tukiuza 100 hapa kwa kilo. Sababu transport sasa tunauza kilo 150. So utaona kwamba kwa ule mtu ambao kama mwananchi hawezani, hali ni hii. Unaona uchumi iko juu, maisha yamekuwa yamezoroteka, yani hata hatuna otherwise. Maisha iko juu kabisa.
Na mnavyovionea saa hii, nafikiri takriban karibu mwezi mzima haipitiki hapa kwetu kwa sababu ya shida ya barabara. Hii wodi yetu imekuwa landlocked kwa sababu hakuna gari yote ambayo inaingia hapa. Kwa hivyo chakula imekuwa ni shida. Wafanyibiashara wanachukua chakula kutoka Oda, Tarasa mpaka Malindi, lakini wakifika hapa barabara haipitiki. Sasa walipofika hapo maeneo Mandingo, bei imepanda maradufu. Saa hii unga kilo moja tunaambiwa wanauza shilingi 100, amekuwa zamani shilingi 60. So na isitoshe mahala imefika mpaka unga imekuwa shida kufika. Saa hii kuna uhaba mkubwa wa chakula hapa eneo za Mandingo, Handaraku, Kikomo, Odole, Mwanja, Chawanamuma, Shirikisho, Nduru mpaka Lailoni. Maeneo yameathirika zaidi katika hii wodi yangu. Watu walioathirika tulipojaribu kujua kutoka kwa chief, ma sub chief, na tulifanya utafiti na utathmini, ni watu 5,000 ambao kwamba wameathirika katika hii wodi. Na katika hii maeneo ambayo yameathirika zaidi ni Handaraku sub location, Konemasa location, Chara location na Handaraku sub location. Hivi ninavyokuambia maeneo za Hurara kuna mahala yamezingirwa na maji, unaambia wakazi hawezi akatoka pia nao wapate chakula. Na ukienda maeneo hii utakuta ni hivyo hivyo. Si barabara tu, hata mahospitali imekuwa shida, dawa zimeisha, wagonjwa hawezi wakatoka kwenda hospitali kama kule Malindi, hata kama wakiwa na referral hawezi wakata kwenda kwa sababu barabara hata ambulance kupita hapa imekuwa shida.
Kwa shida ambayo inatukumba kwa barabara hii, Hii shida ilikuwa tumekuta tangu enzi za mababu. Hatujawahi kuona wamama wajawazito ambao wanasikia uchungu wanabebwa na machera. Barabara hii ya Chara ndio imetufanya wamama wanazaa barabarani, wamama wanabebwa na machera. Kwa ulingamana na hao vijana bodaboda under 35 years, hatujui kama tutawatarajia mbeleni watakuwa na maisha mazuri, kwa sababu vile wanahangaika na hii barabara. Vijana wanapasuka vifua, vijana wanaanguka na mapikipiki, eti tunaambiwa tuko Kenya. Na sisi wenyewe saa hii tumekufa moyo, ni kama ambaye hatuna haja tena kupiga kura, kwa sababu hata tukipiga kura haitusaidii. Saa hii hata vijana wetu ambao wanaingia mitihani ya second form 4 wanabebwa na tinga wanapelekwa Ngao. Na hii shida ni shida kidogo, kwa sababu 2018 barabara zote za Kenya zimeharibika na zimetengenezwa. Kwa nini barabara ya Chara imeshindikana kutengeneza na pesa ziko? Kama ingekuwa hakuna pesa ndio sababu, lakini pesa ziko. Sisi ni Wakenya kama Wakenya wengine, kwa nini hatuangaliwi na sisi angalau tupate barabara tuendelee kama Wakenya wengine? Mama mjamzito ambao anasikia uchungu anabebwa na machera, hata ambulance haiwezi kuja Chara ikabeba mama, kwa sababu shida barabara, gari inakwama, ambulance imekwama kabisa, mama ameshindwa kujifungua mpaka akajifungua barabarani.
Bado anashuka. Alikuwa singetoa simu lakini alikuwa ameanza. Mnaona shida yetu? Kama ile
Ngoja yule mtu wa pikipiki akuje kidogo.
Mwambie asimame basi.
Aende pole pole.
Ya barabara inamtatiza namna gani? Songa mbele kidogo tu.
Wani na ile ula jisa kana ula bianda tatu na. Anu wabe. Yo ya su bochas barra ko adu bulandan. Bocha no le yeri me sala. Ana ga kita baru bicara.
Eh?
Maka aja tu biashara wafanya biashara wawili tohoji.
Haya.